Bwana, muona kitu ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii eh?
Ya bwana, nimekiona.
Ndio.
Niseme tu kwanza hicho nimekutana nacho leo jioni jioni ya leo bwana.
Ndio, ndio.
Wakati najaribu kuja kuingia hapa, wakati natoka ofisini I mean.
Ndio, ndio.
Sasa ni katika pita pita zangu zile kwenye mitandao ya kijamii bwana, nikaweza kukutana na hii story ambayo kiukweli ilinifanya au ilinipa moyo kuendelea kuichimba na kuifuatilia zaidi.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ni moja kati ya story ambayo imetengeneza headline sana eh.
Ya imetengeneza headline, basi nilivyoiona bwana imenipelekea kwenda kuifuatilia direct kule kwenye ukurasa wake lakini wa Snapchat.
Ndio. Ndio. Mm.
Bwana, kufika kule nakutana na video ambayo kimsingi mimi mwenyewe imeniacha hoi, lakini pia ya ambaye ameposti mwenyewe dada yetu, lakini shemeji yetu pia na meneja wa HARMONIZE kwa sasa.
Ambayo ameiposti dada yetu, shemeji yetu. Mm. Ndio, ndio. Na moja kati ya sababu ambayo ameitaja
Mm,
kwamba ndio sababu pengine ambayo ameweza kumpush kuweza kumsamehe mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo CEO Lekadebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni kwamba ni mpambanaji.
mm, mm,
Hichi ni kitu ambacho kimeweza kunifurahisha sana kutokana na kwamba kabla hajafika kwanza kwa mtazamaji kumsogeza na hichi ambacho kimehappen, HARMONIZE kweli ni mpambanaji.
ndio. Mm. Ya kwa scenario hiyo tunaweza kusema kwamba KAJALA yuko sawa kabisa, kwa sababu hicho kimejidhihirisha wazi na kimeweza kuonekana.
Ndio. Ndio.
Kama mtazamaji unakumbuka kipindi cha nyuma wakati HARMONIZE anaweza kutoka WCB ambapo alikuwa signed chini ya Diamond Platnumz.
Ya. Young sio ze Chibudi Chibudenga
Wengi waliamini kwamba anakwenda kupotea, lakini
anaenda kupotea watu, yani tunaweza tukasema kwamba walianza kumchimbia makaburi.
lakini imekuja kuwa vice versa baada ya kutoka pale ameendelea kupambana na
Kwa vijana wa sasa hivi wanasema amepindua meza.
ya ndiyo amepindua meza kibabe.
Ndio.
Anatoka atoke huko, tumeona amekaza na kuendelea kupambana na kufanya maajabu makubwa.
Amekuwa akifanya maajabu. Ndio, ndio.
Kitu ambacho mpaka kilipelekea kuleta hofu tena kwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Na
Ya, mpaka kuanza kushindanishwa mpaka sasa hivi ukiangalia kibongobongo sasa.
ndio.
Turudi kibongo.
Mm,
Kibongobongo hapa unaweza ukadhihirisha wazi kwamba HARMONIZE ndiye msanii mwenye fan base kubwa kwa sasa, lakini pia ndiye msanii ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
mm.
Hiyo na hii haina mbishi.
Ya, haina ubishi kwa sababu hii pia yote inatokana na kule kujituma kwake kama ambavyo mwanadada KAJALA ameweza kuitaja sababu namba 1.
Ndio. Ndio.
Lakini pia sababu namba 2, mwanadada KAJALA ameweza kusema kwamba amekubali kurudi kwa HARMONIZE au kamsamea HARMONIZE kwa sababu ya ile moyo wake wa kujishusha au ile roho ya kujishusha na kukubali kwamba kuna kosa lilifanya na akawa ameenda public na kusema nilikosea 1 2 3.
Ndio, ndio. Ya, kupenda kujishusha.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili ambayo ameweza kuitaja.
Ndio, ndio.
Unaizungumziaje?
Sawa. Sasa tunajua kwamba HARMONIZE ni mtu maarufu, tayari mmoja kati ya watu ambao wana majina yao hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. HARMONIZE ni mtu mkubwa, usimchukulie easy. Amefanya kazi na wasanii wakubwa kutokea Nigeria. Ukimzungumzia mtu mzima Damini Obunoluwa Oguro, tukifahamu kama Burna Boy. Kuna akina Yemi Alade, akina Chris Beat, wasanii kama akina Kodebero ambao wako chini ya record label namba 1 Afrika, Mavin Records.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Ni amefanya kazi na wasanii wengi, lakini pia ukiachana na wasanii wengi pia HARMONIZE mmoja kati ya watu ambao alishawahi kubeba tuzo za kimataifa pia.
Ndio, ndio.
Hapa East Africa mmoja kati ya watu ambao wana heshima. Tunafahamu kwamba ni mtu mkubwa, kwa hiyo yeye alikuwa na kila sababu ya kufanya ubaya kwa KAJALA na kukaa kimya bila kuomba msamaha au kutumia pesa zake zaidi kuliko kutumia utu.
Ndio, ndio.
Lakini ameona sio kesi, umaarufu wangu sio kesi wala sio dawa, cha kwanza ni kutanguliza utu mbele. Ndio maana amekuwa akipiga goti kila siku. Ndio maana amekuwa akijishusha.
Ndio, ndio.
Ndio maana amekuwa akimwambia KAJALA kila siku kwamba haya magari zawadi sio kwa ajili ya kukununua au kununua utu wako, lakini ni kwa ajili ya kuonesha the way ambavyo anajutia kile ambacho kilifanyika mwaka 2021 kutokana na makosa ambayo aliyafanya, most especially ya kumtaka Paula
Ndio, ndio. Ndio.
kifalaha, akawa anamtaka kimwili, tunaweza tukasema hivyo, mtoto wa kumzaa KAJALA.
Ya, ndio kabisa.
Pengine hii ni sahihi ambacho amekisema mwanadada KAJALA kwamba HARMONIZE ni mmoja kati ya watu ambao wanajishusha kutokana na umaarufu wake ulivyo, hakutakiwa kufanya hivi, lakini amefanya hivi, na tunaweza tukasema kwamba amewaheshimisha masingle fathers wote.
Ya kabisa, kwa hicho ambacho umeweza kutusogeza nacho na kuunga mkono kabisa 100% kwa sababu KAJALA mwenyewe ameweza kuisema kama sababu namba 2 na tumeweza kuichambua na tukaona kwamba kila alichokitaja ni kweli kinaendana na vitu ambavyo yeye amevisema kama sababu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, lakini pia sababu namba 3 amesema anaona ni mtu ambaye wanaendana bana.
Ndio.
Anasema ni mtu ambaye wanaendana, na mimi nimefika mbali nikasema da, hao watu kweli wanaendana. Ukiangalia kwanza hata appearance zao ni mandunje.
Ndio. Yeah.
Ukiangalia wote sio kwamba wana kimo kirefu au kifupi sana, ni watu fulani size fulani.
Yeah, wapo kati, yeah.
Lakini pia ukiangalia kwa undani wana kama kitege hivi, wana kama matege wote.
Ndio.
Lakini pia ni watu wa gym gym.
Yeah, kabisa.
Unaona? Yaani naona kama vile chemistry zao hivi zinaendana mzee.
Yeah, sababu ya tatu kiukweli pia ambayo kaisema, amesema kitu sahihi, na hata ukiangalia zile sifa ambazo ameweza kuzitaja ambazo zinapelekea kuonesha kwamba ndio wanaendana, zina match sawa kabisa na zile za HARMONIZE.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ya.
Kwa hiyo kwa hivi ambavyo ameweza kututajia mwanadada KAJALA vinatudhihirishia kabisa kwamba wazi ilikuwa hakuna sababu ya kuendelea yaani hakuna sababu ya kutokumsamehe HARMONIZE.
Ndio.
Kwa hiyo kwa alichokifanya tunampongeza sana. Lakini pia tunapenda tu kutoa ushauri kwa HARMONIZE kwamba next time au sasa tayari wameshaingia kwenye mahusiano, basi lile jambo lisiweze kujitokeza tena, asiweze kuumiza moyo wa KAJALA kama ambavyo aliwahi kufanya hapo nyuma.
Ndio, ndio. Aliwahi kufanya hapo awali eh.
Yeah. This time act kama baba, kwa sababu tayari sasa ameingia katika majukumu.
Na tunajua pia yeye ana mtoto wa kike.
Tunafahamu anaye mtoto mmoja, lakini pia mtoto wa KAJALA kwa sasa ni mwanae.
Ni mwanaye, yeye ni father pia.
Kwa hiyo
Lakini pia Rayvanny Vanny Boy pia ni mkwe.
ndio.
Pengine hapa italeta ukakasi hapa katikati au ndo hivyo Paula kashamwaga ugali kule kwa Rayvanny.
Na kwa katika pita pita zangu bwana, mimi nimesikia tayari mambo yalishaharibika. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwepo na utata wote kati ya Rayvanny pamoja na HARMONIZE.
Ndio. Kwa hiyo pengine Paula sasa hivi ni mchezaji ambaye ana timu tunaweza tukasema.
Kwa ya ni mchezaji ambaye hana timu kiukweli, ya kabisa.
Yuko huru kama Morrison.
Lakini pia kwa faida ya mtazamaji tu, mwanadada KAJALA pia aliweza kuongezea sifa nyingine ya nne au sababu nyingine ya nne ambayo iliweza kumfanya aweze kumsamehe HARMONIZE.
Ndio.
Na sababu aliyoitaja ni kwamba amesema amefurahishwa na kile kitendo cha HARMONIZE kuweza kutimiza au kutimiza zile haja au ndoto zile ambazo yeye anazo.
HARMONIZE. Ndio. Ndio, ndio, mfano gari. Tunafahamu kabisa kwamba KAJALA aliwahi kumwambia HARMONIZE kwamba gari aina ya Range Rover ni gari ya ndoto yake.
Ndio.
Lakini HARMONIZE kutokana na vile ambavyo anampenda akaona ni bora atenge, awezi tunasema kwamba amepasua wallet, amepasua kibubu. Katenga milioni 100 ya kwanza, akaituma 1000, gari ikaja mpaka hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ndio. Ndio.
Lakini akatenga 100 nyingine, gari nyingine ikaja pia Range. Lakini pia akatenga kama milioni 10 10 hivi kwa ajili ya kuweka plate number yenye jina KAJALA.
Ya, ndio kabisa.
Sijui unanisoma hapo. Lakini pia ukiachana na hayo masuala ya usajili, masuala ya kununua gari, akawa ametenga milioni 10 bango likae pale maeneo ya Kinondoni Manyanya kwa takriban miezi 6. Hii ni kuonesha upendo ulioje kutoka kwa HARMONIZE kwenda kwa KAJALA mzee.
Ya, hii ni upendo hasa, kwa sababu kufanya kile kitu ambacho mpenzi wako alikuwa na kidesire au anakitamani, ni moja kati ya vitu ambavyo vinatoa tafsiri kwamba kwanza unajali, lakini pia unaheshimu kile mwenzako anataka.
Ndio. Ndio.
Lakini pia KAJALA kuishia hapo, ameendelea kutoa sababu nyingi nyingi zaidi ya 10 ambazo tutakusogeza nazo.
Nyingi ambazo baadaye tutamsogeza nazo kwenye next video.
Ya.
Mwishoni mwa video yetu naomba usisahau kutuweka maoni yako comment section na kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.